Ya leo ningependa kuzungumzia kuhusu mambo ya maendeleo nchini yetu ya Kenya na haswa katika kaunti ya Taita Taveta. Tumeona ya kwamba kumekuwa na tetesi nyingi na ugomvi ambao unaibuka na wanasiasa na viongozi ambao walipewa kazi na wananchi kuwatumikia. Na ndio kunao bado muda katika msimu huu wa siasa kabla ya kuanza, na ingekuwa ni vyema kama viongozi wangechukua muda wao kuangazia zile changamoto ambazo zinawakumba wananchi kuliko kuingiana na kuanza kutafuta kulumbana kisiasa na kuweka maneno ambayo yataleta utata katika nchi hii yetu ya Kenya badala ya kuangazia masuala ya maendeleo. Kwangu mimi ningependa kuwahimiza viongozi haswa wale wa Taita Taveta ya kwamba muda umefika wa kuwatumikia wananchi. Tupee kipaumbele ile nafasi tumepewa kuwatumikia wananchi, kutunga sheria ambazo zinahitajika kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wetu wa Taita na Taveta yameweza kukuzwa. Na pia tutumie muda huu kuangazia kwamba zile fedha ambazo zimetolewa na serikali kuu kufika katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta zimetumika vilivyo na kutumika katika kazi ya maendeleo. Juzi tulipata uongezi wa shilingi milioni 6 kutokana na yale maafikiano yaliyotokea katika Senate ya nchi yetu hii ya Kenya, na tunashukuru ile kazi ambayo ilifanywa na wale maseneta kusaidia hizi serikali za kaunti kuweza kujiendeleza na bila kupunguziwa fedha zozote. Lakini wakati umefika kuhakikisha kwamba kuna uadilifu wa matumizi ya fedha hizo, na hiyo ndio ningependa kuwahimiza wa viongozi pamoja na wananchi wahakikisha kwamba tumeweka mikakati ya kuhakikisha fedha hizo zimetumika jinsi ilivyotakikana zitumike wakati zilipoitishwa. Mimi ni mojawapo wa wale viongozi kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao wanaazimia kuchukua usukani. Wakati huu tunataka kujaribu kuleta uongozi bora ambao utasaidia wananchi. Serikali za ugatuzi zilianza mwaka wa 2013 na mpaka wakati huu tumeona kwamba kuna mambo mengi na kuna uhaba wa maendeleo ambao uko katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta. Na ndio maana sisi tumejitoa na kusema tuko tayari kujaribu kuanzisha upya safari ya maendeleo katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta. Haswa tungependa kuangazia mambo ya kutafuta ajira kwa vijana ambao wako katika kaunti hii, kuhakikisha wamepata nafasi ya kwenda kujikimu kielimu, kujiingiza katika hizi vocational training institute ambazo wengine wao wameshindwa kuingia kwa sababu wa ukosefu wa fedha. Na mambo kama haya yanaweza tatuliwa na serikali hizi za kaunti. Na tuna pia mwelekeo na motisha ya kujaribu kuhakikisha kwamba tumeweka mikakati ya kuanzisha viwanda ambavyo vitasaidia vijana kupata nafasi za ajira katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Pia tayari tumejiweka katika kipaumbele kujaribu kukuza talanta. Tayari tumejihusisha kuhakikisha kwamba tumeanzisha tournament kadha wa kadha ambazo zinahusika na mambo ya kandanda, mambo ya volleyball, mambo ya handball ambayo itasaidia vijana na kina wale wasichana, kina dada pia wapate nafasi yao ya kuweza kujiendeleza katika mrengo wa mchezo na pia kupata nafasi za kucheza katika ligi kuu za nchi hii katika michezo kadha wa kadha. Pia tumejitolea kuhakikisha kwamba tumetafuta mbinu mwafaka ya kuwasaidia vikundi vya kina mama kuweza kujikimu. Tumeeneza miradi ambayo itasaidia kina mama kuweza kuwekeza pesa vyema na pia kuweka miradi midogo midogo ambayo itachangia pakuu kuhakikisha kwamba wameweza kujikimu. Tayari pia tumejitolea katika sekta ya ukulima. Tuko na miradi tumeanzisha ya kutafutia soko wakulima katika soko za French bean, soko ya maziwa ambayo yanayotoka hapa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Kunayo pia mradi tumejaribu wa kuanza wa kuweka vijana katika vikundi na kuweza kuanza ukulima kama vikundi vyao.
Na tumeona ya kwamba haya yote yanawezekana, na ndio maana tumesema tukianza kuonyesha wananchi yale ambayo yanawezekana kwa sasa, ikifika baada ya muda wa miaka 2, hiyo nafasi tukipewa tunaweza wasaidia na kuweza kuwapatia nafasi ya kujikimu zaidi kuliko vile tumeweza kufanya kwa muda huu. Ukiangazia vizuri, kila mwaka wa uchaguzi ambao wananchi wanapokuwa kati ya mchakato huu wa uchaguzi, wananchi wengi huwa wakibebwa na ule upepo ambao uko wakati huo. Na wimbi ambao unaotokea ni zile wimbi ambazo zimetokana na vyama ambavyo vimetoka huko Nairobi na kukuja na mambo ambayo wataweza kuwaambia wananchi wafuate mkondo fulani fulani. Na kutumia namna hiyo kuendesha masuala ya uongozi katika maeneo za kaunti ama maeneo mbalimbali za nchi hii sio njia mwafaka. Ile ingekuwa ya maana, ingekuwa kama sisi kama wananchi tukitafuta na kuchagua viongozi kutokana na yale ambayo wanaweza kuwafanyia wananchi, bali sio ile mirengo ama zile chama ambazo wamekuja nazo na zile shati ama nguo ambazo wanapeana wakati huo. Ingekuwa ni busara zaidi kama wananchi wangezidi kujua ya kwamba maendeleo ni yao, ni maisha yao wanayoyapanga wakati wanaenda kupiga kura. Na wakati wanapotumiwa na wanasiasa, kwa sababu wanajua hali yao duni ya kimaisha, na kuwapatia fedha kabla ya kupiga kura, hizo fedha ambazo wanazozipata zinachangia pakuu kuhakikisha kwamba hata yule kiongozi hatakuwa na motisha ya kuwasaidia kwa hizo siku za usoni ambazo zinakuja. Ni vyema tuchague viongozi ambao tunawajua, tunawafahamu, waliojitokeza mapema na kuonyesha kuwa wako na nguvu na hoja na maono ya kukuwa kiongozi wa kuwasaidia jamii. Na hiyo ndo mambo ambayo ningependa kuwahimiza wananchi wenzangu. Tafadhalini tuchague viongozi ambao wanao hekima, maono na haja ya kusaidia mwananchi. Tusichague watu kwa sababu ya vile vyama yalivyokuja na kuwazungumzia mawili matatu na kuwafanya wafikiri ya kwamba watapata afueni kutokana na vyama hivyo, ilhali wale viongozi ambao wako katika vyama hivyo sio watu ambao wanastahili kuwa wanashikilia usukani katika vyama hivyo.